Waislamu tumeumbwa binadamu pamoja na majini kwa ajili moja tu, kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya msingi ya madrasa ni kuifundisha Qur'an. Ukiifundisha Qur'an, ndani yake utajua mwanzo ama asili ya Qur'an na namna gani mtume wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyo play role ama alivyoshiriki kikamilifu kuiendeleza, kuisambaza dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kazi ambayo inafanywa na madrasa hii na madrasa nyingine kwa kweli ni kazi kubwa sana. Nichukue nafasi hii kwa niaba yake kukushukuruni walimu na viongozi nyote, lakini pamoja na wazazi, kwa sababu bila ya wazazi kuleta watoto wao, hata kama pangekuwa na walimu, pangekuwa na viongozi, hiyo madrasa isingekuwepo. Mngekuwa mnasoma wenyewe tu wazazi na walimu, lakini hiyo madrasa isingekuwepo. Lakini nakushukuruni sana, kwa hakika hapa ndipo tunapoona umuhimu wa kuisoma Qur'an. Kijana wetu alipokuja hapa kutusomea Qur'an, kila mtu alitamani asimalize kwa namna ambavyo alikuwa anaisoma. Kwa kweli hili ni jambo la kujivunia sana katika Uislamu, lakini hii ni kazi. Ukiona vijana wanakuwa wazuri kufanya vitu kama hivi, haitokei tu, lakini ni maandalizi mazuri wa mashehe wetu, walimu wetu na viongozi wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuruni sana sana viongozi, walimu wetu na mashehe wetu kwa kulisimamia jambo hili lenye mnasaba wa kuwaendeleza vijana wetu, lakini lenye mnasaba wa kuendeleza Uislamu wetu, ili vijana hawa waweze kuijua dini yao. Leo kijana ambaye amepata mafunzo mazuri na amepata elimu nzuri ya Qur'an, asilimia kubwa sana, na ndio mategemeo yetu sote Waislamu kwamba huyo kijana atakuwa na makuzi mazuri, na hata akifikia uzee wake ama utu uzima wake, basi atakuwa anakwenda katika misingi ambayo anajua kwamba anapaswa kufanya kitu gani. Hii ni hatua kubwa, na kwa hakika tunayo haja na hoja ya kuwasimamia vijana wetu, kuwaendeleza kujifunza Qur'an, lakini kujifunza maelekezo yote ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeambiwa hapa na Sheikh Bakashi kwamba ukisoma Qur'an na ukijifunza miongozo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wote utakuwa salama na pahala popote patakuwa salama. Na ndio maana hata Qur'an ilikuja hivyo, mji wa Maka ulipokuja kwamba mji huu ni wa amani, ilikuja kutokana na sababu hizo. Watukufu Waislamu, mimi nimesimama hapa kuleta salamu hizo, lakini kubwa zaidi kuleta shukurani. Masheikh wamesema mambo mazuri, tunayopaswa ni kuyazingatia mazingatio ambayo tumeyapata hapa. Kasida zilizokuwa zinasoma hapa zote zilikuwa zina maana kubwa sana. Kila moja katika Uislamu ilikuja kwa wakati wake na ilikuja kwa maana yake. Kwa hiyo tunao wajibu sio wa kusikiliza ile mishindo tu, lakini kufahamu, lakini kila moja ina maana yake. Sasa inaendeleza kuyasimamia haya, lakini na kupata maarifa kutoka nje na ndani ya Zanzibar kwa ajili ya kuendeleza kazi yetu hii. Kwa hiyo kwa pamoja tunakubaliana kwamba kazi hii ni kubwa, inapaswa kuendeleza. Niwaombe watukufu wa Islam popote walipo, kila mmoja kwa nafasi yake kuendelea kuyasimamia haya na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata malezi bora.
Lakini wanapata kuijua dini yao vizuri. Haya, na hizi ndio salamu za Mheshimiwa Rais. Nyoyo zote zimefurahika, lakini nyuso zetu zote zina bashasha kwa namna ambavyo tumefurahi, namna anavyotukuzwa mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru nyote ambao mmefanikisha jambo hili, lakini kuwatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akulipeni ujira unaostahiki, na tuseme tu Mwenyezi Mungu akulipeni pepo ya daraja la juu.